إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ويقول الله سبحانه وتعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha, anatuambia kwenye Qur'ani al-Karim, wama bikum min ni'matin famin Allah, wama bikum min ni'matin famin Allah. يقول الإمام الآلوسي رحمه الله تعالى: أي شيء من نعمة الله عز وجل، أي شيء يلابسكم ويصاحبكم من نعمة الله عز وجل. Chochote kile ambacho mnacho katika yale mliyokuwa nayo, hiyo fahamuni ni neema itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, chochote kile ambacho mnacho hicho ni katika yale aliyowaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Min ni'matin hidayah, miongoni mwazo ni neema ya uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min sihhati jismin, na miongoni mwa neema za Allah ni afya ya viwiliwili vyenu. Wa min ni'mati Allah azza wa jalla alaykum almalu, ni ile mali aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, hayo nayo ni katika neema ambazo amekuneemesheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ameyasema ahlul ilm. Chochote kile ambacho unakiona katika uhai wako na maisha yako, zingatia, tafakari, hiyo ni neema itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema yeye mwenyewe, wama bikum min ni'matin famin Allah. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, amara Allah subhanahu wa ta'ala, ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ibadahu, waja wake, an yashkuru, kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bini'amihi al'azima aljalila, kwa neema zake zilizokuwa nyingi, neema zake zilizokuwa kubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala jalla wa ala, wa idh ta'adhana rabbukum, na pale ambapo alitangaza Mola wenu, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru neema zake atawazidishia katika fadhila zake.
Wala in kafartum inna adhabi la shadid, na pale ambapo mtakufuru na kukanusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala, hakika adhabu zangu ni kali juu yenu. Qala ahlul ilm, wanasema ahlul ilm, hadhihi al-aya, aya hii nazalat ala al-yahud, iliteremka juu ya mayahud. Wa hadhihi al-aya amma, na aya hii inaenea likulli, kwa kila alladhi an'ama Allahu alayhi, aliyemneemesha Allah juu yake. Aliposema Musa alayhi salam kuambia al-yahud, wadhkuru, kumbukeni, hina a'lama Allahu ilaman muakkada, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza kwa tangazo alilotilia mkazo tangazo lake, alipowaambia Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum, ikiwa pale ambapo mtashukuru neema zake, in shakartumuh, ikiwa mtamshukuru yeye, ala ni'amih, juu ya neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, la yazidannakum, atawazidishia katika neema zake, min fadlihi, katika fadhila na ziada. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi hayo. Wala in jahadtum, na pale ambapo mtakanusha na kupinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala, la yu'adhibannakum adhaban shadida, atawaadhibu adhabu iliyokuwa kali. Aya hizi mbili zinaonesha kwamba yale yote ambayo tunayo ni neema itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik haki ya neema ya Allah ni kushukuriwa neema hiyo biarkanihi thalatha, kwa nguzo zake tatu, kama dhakara ahlul ilm, kama walivyotaja ahlul ilm, arkanu shukri ni'ma, nguzo za kuishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha, na miongoni mwa arkanu shukri ni'ma, al-i'tirafu bin ni'ma, kukiri neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wathanau ala almun'im, na kumsifia aliyeneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal'amalu biljawarih, na kuitendea kazi neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maudhui ya hutuba yetu hii, katika yale ambayo tutayazungumza, ni neema ambayo Allah amewaneemesha waja wake, nayo ni neema ya mali aliyowapa waja wake. Neema hii miongoni mwa ruknu zake za kushukuriwa ni kukiriwa na kukubali mja kwamba mali aliyonayo ni neema itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-i'tirafu bin-ni'ma. Thumma yuthni 'ala al-mun'im, kisha amsifie aliyeneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaja kwa sifa njema pale ambapo ameneemeshwa neema hizo. Na jambo la tatu, atendee kazi neema ya mali bil infaq, kwa kuitoa mali yake fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo ruknun adhim min arkani shukri ni'mati almal, nguzo kubwa miongoni mwa nguzo za kuishukuru neema ya mali, al-infaq, kuitoa mali hiyo. Wanasema ahlul ilm, almalu yakunu ni'ma, mali itakuwa neema idha istumila, pale ambapo mali itatumika ma yurdhi Allah azza wa jal, katika yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakunu niqmatan, na mali itakuwa ni adhabu ala sahibi, juu ya yule mwenye mali. Idha istumila fi sharri, mali hii itakapotumika katika shari. Ayuha nnasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa kwenu nyinyi katika mali na akawataka mali aliyokupeni muitumie katika njia za kheri, ili iwe neema kwenu na yarejee yaliyo mazuri kwenu fi dunya wal akhirah, Na amewakataza kuitumia mali katika yale ambayo Allah ameyaharamisha, na kutumika kwake mali sehemu hiyo itakuwa ni adhabu kwa yule ambaye ameneemeshwa neema ya mali. Wanataja ahlul ilm katika yale ambayo atakikana Muislam ajifunze kutokana na mali aliyopewa ni yale yaliyopita baina ya Musa alayhi salam na bwana Qarun, ambaye Qarun huyo alikuwa ni ibnu ammi Musa alayhi salam, ni mtoto wa ammi wa Musa alayhi salam, kama alivyosema baadhi ahli alilm, baadhi ya wanawachuoni. Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumza Qarun ambaye alimpa mali hakuitumia katika njia za kheri, ikabadilika neema hii ya mali ikawa ni nikma juu yake na watu wake. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika Qarun alikuwa ni katika watu wa Musa, fabagha alaihim, akapetuka mpaka, fatajawaza hadda, alipetuka mpaka wake katika jambo la kujiinua, bitarafu'i watajabbur, katika jambo la kufanya kiburi na kujiinua mbele ya watu wake. Wa atainahu, na tulimpa Qarun min alkunuz, katika mali, katika hazina, ma inna mafatiha, mali ambayo funguo za hazina yake Qarun latanuu bilusbati ulil quwwa, zinawashinda kubeba wale vijana waliokuwa shabab wenye nguvu zao, kutokana na hazina zilizokuwa nyingi za Qarun, funguo zake zinawashinda kubeba vijana wa idadi iliyokuwa kubwa, kubeba funguo za hazina za Qarun, kutokana na wingi wa mali aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Idh qala lahu qaumuhu, kumbukeni pale waliposema watu wake Qarun kumwambia Qarun, la tafrah, usifanye kiburi katika furaha, usifanye fakhri katika furaha ya mali yako. Inna Allaha la yuhibbul farihin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi waja ambao wamepewa mali wakafanya batar, wakafanya kibr, bitarafu'in wa tajabbur, kwa kufanya kiburi mbele ya watu wao. Allah hawapendi watu hao. Maneno haya wakiyasema kaumu ya Firaun wakimuwaidh Qarun juu ya mali aliyokuwa nayo na vitimbi anavyovifanya, wakamwambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ewe Qarun, tafuta katika yale aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala katika mali, tafuta katika yale aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala katika mali, tafuta nyumba ya akhera, toa mali yako lillahi ta'ala, uijenge nyumba ya akhera, usijisahau kwa mali uliyokuwa nayo. Hawa mabwana wanamuaidh Qarun, wanamuwaidh na kumkumbusha Qarun kutokana na mali aliyopewa aitumie katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuta nyumba ya akhera, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nafasi yako duniani. Wakati wa kutoa kwako toa, usijisahau nafsi yako, lakini hakikisha umetoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, nafanya wema kwa waja wa Allah kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amefanya wema kwako wewe. Wala tabghi alfasada fil ard, wala usitafute kufanya uharibifu katika ardhi. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu waharibifu. Al-Allama Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala mbele ya aya hii ana maneno anasema Ibn Kathir, inna Qarun kana min qaumi Musa, hakika Qarun alikuwa ni katika watu wa Musa. Fatajawaza hadda, akapetuka mpaka wake katika kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fil kibri watajabbur, Katika jambo la kufanya kiburi, katika jambo la kujikweza na kujiweka juu dhidi ya watu wake. Wa ataina, na tulimpa Qarun, min kunuzil amwal, katika khazina za mali, shay'an adhima, tulimpa mali nyingi mno. Hayo anayasema Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta inna mafatiha khazainihi, mpaka kufikia funguo za khazina yake Qarun, la yathqul, zinakuwa nzito, himluha, kubebwa kwake, ala aladad alkathir, juu ya idadi ya wengi, min alaqwiya, katika watu wenye nguvu hawawezi kubeba funguo za Qarun kutokana na wingi wa khazina zake Qarun. Lakini akapetuka mpaka katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Wakamwambia watu wake, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ay istamil, tumia ma wahabaka Allahu min al-mal, katika yale aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala katika mali aljazila, mali ambazo ni nyingi, wa ni'mata at-ta'ila, na neema iliyokuwa kubwa kwako wewe, fi ta'ati rabbika, itumie mali yako katika taa ya Mola wako Qarun, wataqarrubi ilayhi, najikaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bianwa'i alqurbat, kwa kufanya aina mbalimbali za kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, allati yahsulu laka biha thawab, mambo ambayo yatakupatia wewe thawabu ewe Qarun, fi dari al-akhirah, katika nyumba yako ya akhira. Wanampa mawaidha aache kiburi chake na aitumie mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hakusikia Qarun, bali alijifahari kwa wao, kama ambavyo Allah anawazungumza Qarun katika suratul Qasas. Matokeo yake fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, Allah anasema tukamdidimiza yeye na nyumba yake. Wanasema ahlul ilm, nyumba yake yakusudiwa hapa ahlu baiti, wale watu wa nyumba yake ambao walikuwa wakimtia nguvu, na tukadidimiza mali zake kwenye ardhi, kuonyesha kwamba haya aliyoyafanya ni kwa sababu ya kutumia mali katika njia isiyokuwa ya sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya anayasema Allah kwenye Qur'an al-Karim. Akhbari hizi anazozitoa Allah subhanahu wa ta'ala si kwa sababu ya maliwazo, ni kwa sababu ya ibra, ni kwa sababu ya mazingatio. Azingatie mwenye kusoma kwamba atakayefanya mithili ya matendo ya Qarun yatamsibu mithili yaliyomsibu Qarun katika yale aliyoyafanya ya kiburi katika mali aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Utumizi wa mali katika njia isiyokuwa ya sawa ni jambo madhmuma katika sheria hii ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika mali atakayopewa mja ikiwa ataifanyia ubakhili, akawa haitumii katika shari wala haitumii katika kheri, pia huyu na yeye Allah subhanahu wa ta'ala amemsema vibaya. Atakikana aitoe mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa sifa ya ubakhili siyo sifa anayosifikana nayo Muislamu na muumini. Anapokea hadithi al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqu dhulma, ogopeni jambo la dhulma, msifanye dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah, hakika ya dhulma ni kiza yawm al-qiyamah. Wattaqu shuhha, na ogopeni ubakhili, ogopeni kuizuia mali kwa kutokuitoa kwake.
Mkajilimbikizia mali, mkataraji wingi wa mali, mkajizuia kuitoa mali hiyo. Ogopeni jambo hilo, itoweni mali yenu. Wattaqu shuha, na ogopeni ubakhili. Fa inna shuha, hakika ya ubakhili, ahlaka man kana qablakum, uliwaangamiza waliopita kabla yenu. Sababu yao ya ubakhili, wale waliopita, min al-umami sabiqa, katika nyumati zilizotangulia nyuma. Allah azza wa jalla aliwaangamiza kwa sababu ya jambo la ubakhili. Sifa hiyo msiwe nayo nyinyi, ili yasiwasibu yaliyowasibu waliopita kabla yenu. Hamalahum ala safaki dima, iliwabeba ubakhili, uliwabeba katika jambo la kumwaga damu. Kadhalika wa istahallu maharima, na wakahalalisha yale yaliyo haramu kwa sababu ya ubakhili wao. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na yule ambaye amesalimishwa nafsi yake kutokana na ubakhili, hao ni katika wale waliofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika imekuja hadithi mbele ya al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Sa'd ibn Waqqas radhiyallahu anhu, aliposema Sa'di, walifundishwa wao na Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno ya kuyasema mwishoni mwa swala. Katika hayo walifundishwa kusema, Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika minal bukhli, ewe Allah najikinga kwako kutokana na sifa ya ubakhili, wa a'udhu bika minal jubni, na najikinga kwako kutokana na jambo la uzito na uvivu. Mahallu shahid, alitafuta kinga Rasul alayhi salatu wassalam kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na jambo la ubakhili. Na jambo la ubakhili anapokuwa nalo mtu, dhana yake inayompa ni kwamba pale anapoitoa mali huipa mapungufu mali hiyo, na hali hivyo sivyo ilivyo. Kumbe akiitoa mali yake ni sababu ya kuzidi kwa baraka ya mali yake. Bakhili hiyo ndiyo nia yake, bakhili hiyo ndiyo dhana yake, kwamba akitoa mali yake itachukua mapungufu yake mali yake. Ndiyo maana hujilimbikizia na ndiyo maana hujikusanyia mali akashindwa kuitoa fi sabilillahi. Anapokea hadithi al-Imam Bukhari, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, yaqulu alayhi salatu wassalam, ma min yawmin, hakuna katika siku, yusbihu al-ibadu fi, wakapambaukiwa waja ndani ya siku hiyo. Kwa maana inapofika asubuhi ya kila siku, inapofika asubuhi ya kila siku, isipokuwa malakani yanzilan, malaika wawili huteremka kwa kila mja, au malaika wawili huteremka ndani ya siku hiyo. Kisha wakasema mmoja wao, Allahumma, ewe Allah, a'ti munfiqa, mpe yule ambaye anatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, khalafa, mpe mbadala wa alichokitoa. Ametoa mali, muongezee baraka ya mali aliyotoa. Wayaqulu al-akhar, na husema mwingine, Allahumma, ewe Allah, a'ti mumsika talafa, mpe yule ambaye anajizuia kuitoa mali kuharibikiwa kwa mali yake, kuangamia kwa mali yake, kupungua kwa mali yake. Hii ni dua inayoombwa na malaika kwa yule ambaye anatoa mali, azidishiwe na apewe mbadala wa mali yake aliyotoa, na azuiliwe na aharibiwe biashara zake, aharibikiwe mambo yake yule ambaye anaizuia mali asitoe fi sabilillah. Kadhalika anapokea hadithi ya Imam Tirmidhi, hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Hadithi ni ndefu, miongoni mwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Muadh bin Jabal, ala adulluka ala abwabil khair, Muadh, Nisikupe habari, nisikujulishe juu ya milango ya kheri? Bila shaka Muadhi alilikubali hilo, akamwambia as-sawmu junna, funga ni kinga inayokukinga wewe na madhambi, funga ni kinga inakukinga na kuingia katika moto wa Jahannam. Kisha akamwambia as-sadaqa, sadaqa unayoitoa, tutfi'u al-khati'a, huyafuta na kuyazima makosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kama vile ambavyo maji huzima moto. Toa sadaka Muadh, ili ufutiwe madhambi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwa atakayetoa kumpa baada ya kutoa kwake. Anapokea hadithi al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi al-Qudusi, qala Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, ya ibn Adam, ewe mwana Adam, anfiq, toa katika mali yako, unfiqu alayka, nitakupa. Anfiq, toa, ukishatoa subiri, unfiq alayka, mimi Mola wako nitakupa. Kisha akasema waqala Allahu jalla wa ala, yadullahi mal'a, mkono wa Allah ni wenye kujaa, la taghidhuha nafaqatun, mkono wa Allah haupunguzwi na kutoa. Allah anapotoa hapungukiwi, wewe toa, kadri unavyotoa ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Sahau al-laili wan-nahar, Allah anatoa usiku na mchana. Toa. Araaitum ma anfaq, hivi hamjaona, hamjui nyinyi aliyetoa Allah subhanahu wa ta'ala, mundhu khalaqa as-samaa wal ard, tokea alipoumba mbingu na ardhi alitoa Allah subhanahu wa ta'ala, na anaendelea kutoa wala hapungukiwi katika ya kwake. Toeni ili na nyinyi mpewe. Hayo anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yanaonyesha faida za kutoa na hasara za atakayekuwa bakhili na yule atakayetumia mali katika njia mbaya. Kadhalika wanawachuoni rahmatullahi alaihim, katika wale walioyazungumza, katika yale walioyazungumza, ma ikhtilafi inda ahli alilmi, juu ya ubora wa sadaka ya yaumul jumaa. Wapo waliosema sadaka bora mbele ya Allah ni yaumul jumaa, itolewayo siku ya Ijumaa ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Zad, anna lis-sadaqa, hakika kwenye sadaqa, fihi, ndani ya siku ya Ijumaa, alipokuwa akitoa na kutaja khasaisu yaumil jumaa, akasema inna lis-sadaqati fihi, hakika ya sadaka itolewayo ndani ya yaumul jumaa, maziya, imepambanuliwa kwa fadhila na ubora. Sadaka itolewayo siku ya Ijumaa imepambanuliwa mbele ya Allah kwa ubora, ubora wake umezidi. Alaiha fi sairi al-ayyam, juu ya baki ya siku nyingine. Sadaka itolewayo Ijumaa ni bora mbele ya Allah, ziada ya ubora kuliko sadaka itakayotolewa baki ya masiku mengine. Wasadaqatu fihi, na sadaka ndani ya Ijumaa, binisbati ila sairi ayami al-usbu', kwa mnasaba wa masiku yaliyobaki ya wiki, kasadaqati fi shahri Ramadan, kama sadaka itolewayo ndani ya mwezi wa Ramadhani, binisbati ila sairi shuhur, kwa mnasaba wa baki ya miezi mingine. Sadaka itolewayo siku ya Ijumaa, mnasaba wake, nafasi yake ni mithili ya sadaka itolewayo ndani ya mwezi wa Ramadhani tukilinganisha na miezi isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Ndani ya siku hii ya leo kumesuniwa zaidi istihbaban kutoa sadaka zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anfiqu ya ibadallah, toeni enyi waja wa Allah, fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na tarajini mazuri yatokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala msizuie katika mali zenu. Tafuteni sehemu ambazo zahitaji kusaidiwa katika sadaka, min imarati almasajid, kwenye kuamirisha misikiti. Kuamirisha misikiti ni kuijenga misikiti, kuamirisha misikiti ni kuisimamia misikiti. Kadhalika it'amu almasakin, kuwalisha masakin. Kadhalika tarbiyati alaitam, kuwalea mayatima, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Walhamdulillahi rabbil alamin.